Vile vile operesheni mbalimbali zimeweza kufanyika kwa mafanikio yaliyopelekea matukio ya ajali kupungua. Kwa mfano, kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Machi 2022, matukio ya ajali za barabarani yaliyoripotiwa yamepungua ukilinganisha na kipindi hicho kwa mwaka 2021. Takwimu za ajali barabarani zilizoripotiwa kwa kipindi cha robo mwaka kuanzia Januari hadi Machi 2022 ikilinganishwa na kipindi hicho cha 2021 ni kama ifuatavyo. Kwa mwaka 2021 ajali zilizokuwa ni 9, ajali zilizosababisha vifo ni 6, zilizosababisha majeruhi ni 3, watu waliofariki ni 7 na waliojeruhiwa ni 21. Kwa mwaka 2022 ajali zilizotokea ni 5, ajali za vifo ni 3, majeruhi 2, waliokufa ni 16 na waliojeruhiwa ni 25. Aidha, kuanzia mwezi Januari hadi mwezi Mei 2022 ilifanyika operesheni ya kukamata waendesha pikipiki wasiofuata sheria za barabarani na jumla ya pikipiki 5972 zilikamatwa, ambapo madereva 117 ambao walikuwa na makosa ya kujirudia rudia walifikishwa mahakamani. Madereva wa pikipiki 105 walionywa na kukabidhiwa pikipiki zao. Hiyo ni kutokana na kwamba ilikuwa ni makosa yao ya kwanza. Na pia pikipiki 5720 madereva walilipishwa fine kiasi cha jumla shilingi milioni 57,200,000. Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani limeendelea kutoa mafunzo maalum pamoja na ukaguzi wa magari yanayobeba wanafunzi, yani school bus, ili kuhakikisha yanazingatia viwango vya ubora na usalama, ambapo utaratibu huu ni endelevu. Kipindi cha mwezi Juni 2022 tumeweza kukagua magari yapatayo 35, ambapo matokeo ni kama ifuatavyo. Magari 7 yamekutwa na ubovu na kusimamishwa kutoa huduma mpaka atakapotengenezwa na kukaguliwa tena. Magari 10 yalipatikana na ubovu wa kawaida, minor defects, na kutakiwa kurekebishwa, na magari 18 yalikuwa hayana ubovu kabisa.